Nimekuja kwenye mkutano huo wa wabunge wa wanafunzi wa vyuo vikuu kama wenyewe walivyojipanga, wanataka kuhakikisha kwamba kuondoa ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto, na wao waweze kupata nafasi kutoa elimu kwa wananchi wengine, hasa wanafunzi wa ngazi za chini, ili kuhakikisha hii ukatili wa jinsia na mimba za utotoni zinakwisha kabisa katika nchi yetu. Na naamini hili kwa kushirikiana nasi Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, basi tukifanya kazi tutaliweza sana. Kwa hivyo tuko tayari wao kuja, tukushirikiana nao na kuwapa maelekezo na kuwapa njia mbalimbali za kuelimisha katika vijiji, kuanzia ngazi za vijiji, vyuoni hadi maskuli. Kwa hiyo nawaambia akina baba wawachukulie wanawake kwamba nao ni wafanyakazi. Waondokane na zile mila za zamani ambazo wanachukulia kwamba wao wanawake ni watu wa nyumbani tu. Sasa hivi rais yetu tunamuona ni mama. Viongozi wengi anawachagua kina mama. Utamkuta waziri wa ulinzi hajawahi kutokea hata mara moja, ndio kwanza safari ametokea mwanamama. Kwa hivyo nawasihi wanaume wawape nafasi wanawake na waondokane na changamoto zile ambazo za kizamani.
Mimi nikiwa kama mwenyekiti wa Assembly ya Dar es Salaam ambayo inajumuisha vyuo takriban 15 hivi sasa, ambapo vyuo hivi vimejielekeza katika hoja ya kwamba afya ni msingi wa maendeleo ya vijana, ni msingi wa maendeleo ya taifa. Hivyo basi kupitia adha hii ambayo ni ya mimba zisizo mipangilio, sisi tumeungana na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, na tumeelekeza hoja zetu tukiambatana na naibu waziri Mheshimiwa Mwanaidi Ali Hamisi. Tumekuwa naye hapa Karimjee na tumewasilisha hoja zetu, amezipokea vizuri, na tunaiomba serikali kwa ujumla wake ituunge mkono. Mada hizi ambazo tumezijadili leo ni katika namna mbili, ni athari za mimba zisizo mipango, unplanned pregnancy, lakini zile mimba zinazopelekea utoaji mimba, induced abortion.
Mimi kama mtoto wa kike ambaye ni mwanachuo wa chuo kikuu cha Institute of Adult Education, ninaomba serikali iweze kuleta madawati ya kijinsia vyuoni na shuleni, kwa sababu mwanafunzi hawezi kutoka chuo akaenda kumuona dean of student, kwa sababu dean ni mwajiriwa wa pale pale. Kwa hiyo hatujui lecturers, walimu wanabebeana siri kiasi gani, lakini serikali ikituletea dawati la kijinsia kutoka nje, sisi wanafunzi tutakuwa huru kuweza kuongea changamoto ambazo zinatukabili na kuweza kuzuia mimba ambazo hazitarajiwi na kuleta effect ya utoaji mimba.
Tulikuwa tunaomba serikali haswa irudi katika kusimamia swala zima la sheria vikali, hasa kwa upande wa wafanyakazi pia wenyewe wa kiserikali. Hasa mfano mzuri kwa hizi shule zetu za kata zinazopatikana maeneo ya vijijini, matatizo hayo huenda pia yanatokea sehemu za mjini, lakini sio sana. Hasa kwa hizi shule zinazopatikana vijijini. Tunaona changamoto nyingi. Utakuta mwalimu anampa mwanafunzi mimba na sio mwanafunzi mmoja. Sasa mwalimu huyo mpata taarifa zake amempatia wanafunzi zaidi ya watano mimba. Kwa hiyo mwisho wa siku inaonekana kabisa mambo mengine, hasa hili swala la mimba zisizo na mpangilio linasababishwa na watu wale ambao wameelimika, lakini sasa namna ya kulitatua hilo hapo, tunaomba ni serikali isimamie vikali sheria dhidi ya wafanyakazi.